Mwalimu.
Hivi ndugu yangu.
Kwema.
Ah, nashukuru Mungu.
Nakuona.
Nipo bwana.
Leo hujaingia ofisini?
Ah, leo sijaingia ofisini kwa sababu kulikuwa kuna mambo fulani sijaweka vizuri.
Eh. Ndio.
Ikabidi nitoe taarifa kwa mkuu wangu.
Eh.
Yes, nisiingie leo. Ndio maana nataka nilisolve hili swala kwa wakati ili kesho au kesho kutwa nirudi tena ofisini, si unajua?
Ah, eh, ofisini. Ah, ni watu muhimu sana. Ni watu muhimu sana. Unajua hii nchi kama sio mwalimu hakuna kinachofanyika. Na ndio maana hata sasa hivi tunalia sana na nyinyi.
Yeah.
Nyinyi walimu mnatakiwa sasa ile asilimia 25 muiongeze. Mchukue asilimia 50 ama ile 75 ya wazazi muichukue nyinyi, kwa sababu nyinyi ujue muda mwingi ndio mnamko na wanafunzi.
Kweli kabisa.
Muda mchache wazazi ndio wako na wanafunzi. Kwa hiyo ukimwachia mzazi asilimia 75, mwalimu ukachukua asilimia 25, yule mtoto atakengeuka tu.
Hiyo ni kweli na sasa hivi unajua sasa hivi watoto wengi wamebadilika kutokana na mfumo ulivyobadilika.
Eh, eh, eh.
Sasa hizi nafikia stage hata mtoto akikosea ukimchapa unawaza mara mbili mbili, naweza nikampiga mtoto akavimba.
Ah, nisikilize.
Sawa.
Unajua hivyo vitu sisi kama wazazi, kwanza mimi nilivyolelewa mimi na ninavyomlea Alvin tofauti tofauti.
Mm.
Kwa nini nakwambia tofauti? Mtoto bila viboko hakui.
Kweli kabisa.
Yaani tusidanganyane, mtoto bila viboko hakui. Inategemea ni watu mmezaliwa kwenye familia gani, ila familia hizi zetu mama Nyamangia, mtoto lazima achapwe. Hawa watoto wetu sisi ye. Sasa unamkuta mtoto anaadapti vitu vya ajabu, kwa sababu umeona mitaani tulivyo.
Mm.
Mtaani tunaishi zigizaga, hapa eleweki.
Ni kweli.
Huyu anatukana, huyu anazungumza hiki, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja mwalimu, sisi tunakokaa hatuna mipango mingi.
Mm.
Nyumba imejengwa hapa, hapa kuna gesti, hapa kuna baa, hapa kuna dubu, hapa si kuna nini, kuna nini, vagaranti.
Kweli.
Kwa mtoto anakuwa kwenye cycle ambayo anaona pale watu wacheza pool table wanatukana, pale watu wanaingia guest kufanya mapenzi.
Ni kweli, ni kweli.
Hawa kwa sababu zamani tulikuwa tunajua kabisa guest ni nyumba ya wageni, na tulikuwa tunaamini hivyo, lakini siku hizi nyumba ya wageni wanaingia wenyeji.
Yes. Kweli.
Kwa hiyo unakaa unajua kabisa wale wameenda kule, hapana, sio ndugu, kuna jambo linaenda kuendelea.
Mm.
Sio, unanielewa? Ila ukweli kabisa walimu mna kazi kubwa, lakini sidhani kama thamani yenu inaonekana.
Unajua kwa nini thamani yetu haionekani?
Eh,
Thamani yetu haionekani kwa sababu kwanza walimu ni wito.
eh.
Kwa hiyo hata ikitokea na nyanyasika kwenye ufundishaji wangu na kosa vitu fulani kwenye ufundishaji wangu, lakini mwisho wa siku, kwa sababu mimi nimeumbwa kuwa mwalimu, basi hata nikiwa nyumbani nataka tu kucheza na watoto niwafundishe. Kwa mwisho
Sasa ndo hawa watu muhimu wanatakiwa wapewe kipaumbele. Unaenda kumpa gari mbunge, unaenda kumwacha mwalimu. We kweli mwalimu unaenda kumkopesha IST au Vitz, alafu mbunge unaenda kumpa V8 la nini yeye? La nini? Yaani mtu anaenda kwenye haya, mfano labda Bashe, waziri wa kilimo yule, si ndio?
mm.
Haya, Bashe unampa V8 ya nini? Kwa nini usimpe Cruiser? Yaani kwa nini usimpe Defender yule aingie nayo polini huko kwenye projekti zake? Wewe unaenda kumpa V8 la kazi gani? Kuna watu wanatakiwa wabebwe kwenye nchi hii, sio wabunge. Yaani umeona hiyo kazi unasema ni wito, ingekuwa kwa wabunge. Yaani mbunge hakutakiwa apewe mshahara, mbunge hakutakiwa kupewa posho, mbunge alitakiwa awe kama mjumbe wa nyumba kumi kumi.
Lakini sasa ukizungumzia hivyo unatengeneza kwa sababu wale ni wakubwa, wale ni wakubwa.
Nani mkubwa? Mbunge kafundishwa na nani?
Sasa kwa hizo ni ngazi, lakini sasa yeye anakuwa
Nisikilize mimi, nisikilize mimi. Unajua nyinyi huo uoga wenu ndo mnafanya tunaendelea kuwa malofa. Huo uoga huo. Kama kweli mnaamua mnajizatiti kabisa kusema jamani, tunataka 1 2 3 4, inawezekana. Kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kubadilisha taifa hili na yule ni mwalimu, we nani? We nani?
na sisi ndo tunasimamia uchaguzi sisi ndo lakini
Sasa unaona jinsi ulivyokuwa muhimu.
sisi watu muhimu sana.
Haya, mnaamua sasa. Silabasi inasema hivi, nyinyi mnaamua kwenda hivi. Haya, hamtengenezi taifa la vichaa.
Lazima
Sasa kumbe nyinyi ni watu muhimu, mnatakiwa muangaliwe kwa jicho la tatu.
sisi tunalea watoto asubuhi mpaka jioni, kwa hiyo
Yaani kuna muda mpaka nasema hivi, unajua walimu ni watu wa kuangaliwa.
sana.
Walimu ni nguzo ya nchi hii. Walimu wanapaswa kuangaliwa kwa macho yote, kwa sababu taifa liko mikononi mwa walimu.
Kweli kabisa.
Hey! Yaani mimi najisikia vibaya nikikuona hivi ndugu yangu, mpaka kuna muda akawa nasema au nikupe lile eneo kule ufungue tuition. Huo unaokota. Kwa sababu ngoja tusiongee masiara, tusiongee masiara. Unalipa 400,000, 350,000. Ah, usicheke. Usicheke.
Mshahara kaka ni mzuri kwa kiwango changu cha elimu, yani kwa kiasi chake.
Sio cha elimu, sema.
Hivyo hivyo tunapata.
Mimi ndo mtu naweza kukusaidia. Mimi ndo kimbilio lako. Unalipa 400,000, 350,000.
Kiukweli tunachukua hela ambayo inatukimu kiasi chake,
Hela kukimu ipi? Mtu mnaenda mpaka miezi 4, miezi 5 hamjalipa mishahara yenu, unaishi vipi? Kwa nini mnashindwa kuiba chaki? Mkaiba viti? Yaani ukiona mwajiri wako anakucheleweshea hela, iba. Mimi hakuna kitu kinachonikwaza. Wanajeshi hawacheleweshiwi hela. Polisi, polisi wananunua kulinda raia na mali zao, na unasikia nao wana madeni vile vile wanadai. Ila wanajeshi tarehe 15, tarehe 20 na ngapi wanapewa. Kwa nini walimu isiwe hivyo?
au ndo wakubwa wa nchi hii, umeona?
Mkubwa mwalimu. Kwa hivyo kwa jamani, mkubwa ni mwalimu. Mwanajeshi kafundishwa na mwalimu. Mwanajeshi ana mwalimu wake yule, mpaka anakuwa pale anaenda jeshini, ana mwalimu. Mwalimu ni mtu wa kumzingatia. Kwa nini walimu wanaachwa? Yaani kwa nini walimu wanaachwa? Wewe jiulize kitu kama hicho. Kwa nini walimu wanaachwa?
Sasa hapa ndugu yangu, mimi nilikuwa na shida moja. Sawa, ukiachana nayo
Mwalimu hajawahi kuishiwa shida.
ndio.
Msifanye hivyo bwana.
Kate sasa ndugu yangu.
Msifanye hivyo.
Na wewe ndio nina shida moja.
Action.
Lakini ndugu yangu, mimi nilikuwa na shida moja.
Mwalimu hajawahi kuishiwa shida. Yaani hamna mwalimu yoyote asiyekuwa na shida hiyo, labda awe private.
Tukiachana na yote, kwamba mimi ndugu,
Yote mimi siwezi kuyabeba, lazima uende na moja moja. Yote siwezi kuyabeba. Sababu najua hapo wewe utakuwa unadaiwa kwa Mangi, unadaiwa Dawasa, unadaiwa sijui kwenye mkaa, unadaiwa, kuna vitu vingi unadaiwa. Twende moja tu ambalo mimi naweza kulisolve basi.
naam. Kiukweli kuna mambo yangu hayajakaa vizuri.
Mengi, sio machache, mengi.
Ndo
Yaani ukiwa mwalimu huwezi vitu vyote vikanyoka. Unajua nyinyi sio kusema mzeekaji, mnazeeka. Ila hatuoni kawaida hivi, hatuoni. Nyinyi mnazeeka ndani. Hii biashara kusema oh, mwalimu anakufundisha 92 yuko vile vile, wanazeeka ndani.
basi ndo hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shida ndugu yangu. Kama mimi ni binadamu mwenzio, lakini nimekwama, lakini pia ni rafiki yako. Yes, kuna mambo yangu yalikaa vibaya, ndio maana nikashindwa hata kwenda ofisini. Kwa hiyo nikasema sasa nikienda kwa Nanga pale nikimwazima hata 100,000.
Nyingi bwana. Ni bosi mshahara wako. Nyingi hiyo. Laki nyingi bwana. Ticha Musa. Nyingi laki.
Sawa, basi wewe nisaidie hata 50,000.
Bado nyingi. 50 nyingi.
Kwa sababu mimi shida yangu kubwa ilikuwa ni laki. Ndio naweza nikamaliza changamoto.
Huwezi kumaliza, huwezi kumaliza.
Yaani at least
Huwezi Musa, huwezi kumaliza.
shida haziishi kaka. Shida haziishi kwamba hata nikipata mamilioni naweza.
Nisikilize, nisikilize. Nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa, mimi ambacho naweza kufanya, sawa. Wewe njoo pale nakupa mchele kilo 3, mchele kilo 5, unga kilo 5 na maharage kilo 2. Hiyo mimi nakupa. Hela sikupi Musa. Unajua walimu wengi mna stress. Nakupa sasa hivi hela. Unaenda kunywa pombe, unaenda kumpa kimada wako. Nyinyi mna stress. Ila ukweli kabisa nawaambia kama serikali inatoa jicho, inawaangalia nyinyi. Kwanza kwenye nchi mlitakiwa mlipwe hela nyingi nyinyi na madaktari. Nyinyi na madaktari. Umeona madaktari walivyokuwa walevi. Unahisi ni akili zao zile. Mtu kasoma karibuni miaka 14, anazurura na mavitabu na nini na nini na nini na nini. Unakuja kumlipa 600,000. Alafu huyo mtu eti ndo ufungue moyo wa mtu aurudishie kwa 600,000. Kwa nini asitengeneze hospitali yake? Nyinyi walimu mnatakiwa ndo kachukue ndoo.
Ndoo.
Kwa hiyo sasa hata 20,000
Na kuongezea na mafuta kula, kachukue ndoo. Hela siku. Kachukue ndoo.
Yani at least niwe tunatenda
Na chumvi hizi pakiti mbili, kachukue ndoo, changamka.
basi hata na 10,000. Ili mradi tu niwe hata na chochote kile mfukoni. Unajua mimi ni mtoto wa kiume. Kutembea hata 5,000 sina mfukoni.
Na kwa nini utembee na hela? Walimu watembee na hela, peni, makaratasi, basi na risiti. Basi. Alafu mbona wasanii wa jamani, wasanii wanakopeshwa hela nyingi walimu? Kwa nini hamna mikopo? Au mikopo yenu nyinyi ndio ya IST?
Hao wenzetu si wakubwa, wanakaa karibu na nyumbani.
Mkubwa mwalimu. Musa wewe kachukue ndoo lete. Nakuwekea mchele, lete ndoo.
Sawa. Hata iko Mungu atakusaidia pia. Ngoja nikachukue ndoo.